Howard Schultz alizaliwa katika familia ya kimaskini, na mambo yalipokuwa magumu ilimbidi auze damu yake ili kupata pesa ya kujikimu. Waliishi katika chumba kimoja, yeye na wazazi wake. Baba yake alikuwa dereva wa gari la nepi za watoto. Alilipwa mshahara mdogo ambao haukukidhi mahitaji ya familia. Wakati akiwa na miaka 7 tu, baba yake akipeleka nepi za watoto alianguka na kuvunja mguu kwenye barafu, na kutokana na hili alifukuzwa kazi bila mafao na hakuwa katunza fedha ya familia yake. Hivyo basi familia yake ilikuwa ikihangaika na pesa. Baba muda mwingi alishinda kwenye kochi bila matumaini ya aina yoyote ile, akiwa amenung'unika na mwenye mawazo mengi. Hii ilimfanya Howard awe mtu mwenye mawazo sana juu ya maisha yao, na kilichomfanya kimuumiza zaidi ni ile hali ya kumwona baba yake kajikunyata muda mwingi kwenye kochi na hana uwezo wa kumsaidia. Hivyo basi Howard alijikuta muda mwingi akikaa katika ngazi na kufikiria maisha yake mazuri ya baadaye ambayo yangekuja kuwa. Lakini pia Howard alicheza mpira akiwa sekondari na ilimsaidia sana kuweza kupata ufadhili wa kuweza kwenda chuo. Lakini hakutaka kuendelea na somo la michezo, akaamua kusomea masuala ya habari, ya uandishi wa habari. Aliamua kutumia mkopo alioupata kulipia ada, lakini bado mkopo huo haukutosha. Huu mkopo ambao wanafunzi wanapata wa chuo unaweza ukauona ni mwingi sana, lakini utakapougawanya kodi, maji, umeme, ndio utagundua kuwa mshahara huo, mkopo huo ni mdogo sana. Kutokana na kile ambacho haikutosha, basi aliamua afanye kazi zingine za kitaa ili asife njaa. Ilifikia hatua mpaka akaamua kuuza damu yake hospitali ili apate hela ya kula. Imagine, baada ya kumaliza chuo alipata kazi ya kusimamia lodge ya SKI, na baadaye kama mtafuta masoko alipata kazi nyingine ya kutafuta masoko, lakini ndoto yake aliona sio kubaki pale tu kwenye kutafuta masoko, bali ni kwenda kufanya kazi katika kampuni la kahawa la Starbucks. Kwa kipindi hicho kampuni la Starbucks lilikuwa na mabosi watatu na liliuza kahawa yake ya kawaida tu ambayo ilikuwa haina mvuto, udambwe udambwe, ladha fulani amazing. Na kwa kipindi hicho Howard alikuwa na miaka 29. Baada ya mwaka mzima kwenda kulialia na kuomba ajira katika kampuni la Starbucks, bahati ikamwangukia, wakaona huyu mtu kweli ana nia, na ndipo wakamwajiri. Lakini leo hii kijana ukizunguka kutoka hapa mpaka Kariakoo, ukapita Moroko, ukala miogo ya buku, ukarudi ukakaa, unasema mimi nimechoka, sitaki kwenda kutafuta tena ajira, nimeshakosa basi, wasiponipigia simu imeisha. Lakini mwamba alitafuta mwaka mzima akiisotea hiyo nafasi. Na baada ya kuingia katika kampuni hilo alipiga, na baada ya kugundua kuwa ana uwezo wa kutafuta masoko, siku moja waliweza kumpa likizo yake, na kumpa likizo yake aliona aende kutembelea huko Italy. Wakati yuko Italy akaingia katika mgahawa mmoja ambao ulikuwa unauza kahawa. Alibaki ni mtu mwenye mshangao na kubaki mdomo wazi baada ya kunywa kahawa ile. Na kimoja kabisa kilichomfanya ashangae katika huduma za wale za mgahawa ule wa kahawa ni kwamba wale wahudumu waliwajua wateja wao kwa majina yao. Hemu imagine unaingia tayari walishakujua jina. Oh, Mr. Fulani, welcome, karibu sana. Na kuona huduma ile na kahawa ile ilivyokuwa nzuri, aliona kwake ni fursa ya kutoboa kimaisha. Alirudi na kuwa na furaha, mtu mwenye furaha na bashasha la kutosha, na akafika na furaha ile ile kwa mabosi wake na kuweza kuwaeleza, bana, nimekutana na kahawa moja amazing sana, hivi na hivi, wanafanya hivi na hivi, inabidi na sisi tufanye mabadiliko kama kule nilikotoka. Lakini walikataa wazo lake. Hivyo basi akaona kwamba haina haja ya kuendelea, na ndipo wakamfukuza kwa kuona kwamba analeta ujuaji, na ndipo akaondoka na kwenda kufungua mgahawa wake wa kahawa ambao aliupa jina la Il Giornale. Il Giornale maana yake ni kahawa bora zaidi. Lakini hakuwa na pesa ya kutosha kuweza kuendesha mgahawa wake. Hivyo basi akaenda kuomba watu 242, na kati ya watu 242, watu 217 walikataa. Jaribu kuona jinsi gani ilivyomkatisha tamaa. Watu 217 wote walikataa wazo lake. Lakini mwisho wa siku watu wachache waliobaki walimwamini na kuweka mkwanja wao na kuwekeza katika biashara yake ya kahawa. Alijituma sana, aliuza masaa 24 usiku na mchana. Mwisho wa siku watu wakamzoea na kampuni la Starbucks likafilisika, likabidi lipigwe mnada. Na wakati huo jamaa alikuwa ameshajikusanya, ana kiasi chake, na ndipo Howard akaenda akalinunua kampuni hilo na kuwa msimamizi mkuu wa kampuni la Starbucks. Na baada tu ya kuingia akafanya mabadiliko, akachukua ile bidhaa yake na ladha yake ambayo alikuwa akiiuza na kuingiza katika brand ya Starbucks. Na leo hii hakuna mwanadamu katika dunia hii ambaye bado hajamsikia Starbucks. Na maana ya neno Starbucks, maana yake kurudi tena kupata huduma iliyo bora, ambalo ni kampuni la kahawa duniani, na watu maarufu kama vile Queen Latifah. Msanii huyu Queen Latifah ambaye ni mwimbaji lakini pia ni mwigizaji, anatumia sana kahawa hii. Lakini pia mwigizaji Hugh Jackman, sisi tunamfahamu kama vile The Wolverine, wanatumia sana kahawa hii. Na kwa lenji ya bei inaanzia $2 hadi $8 USD za Kimarekani, ambao ni sawa na shilingi 5,000 mpaka 20,000 ya Kitanzania. Na leo hii kampuni ya Starbucks ina migahawa 30,000 duniani kote na inazalisha kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa mwaka. Kama bado hujasubscribe, subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Tuambie umejifunza nini kupitia story hii. Haipasi kukata tamaa. Wewe kijana wa Kitanzania, simama, pambana, nguvu unayo, nia unayo, na unaweza kuweka.